Yes, kwa sasa hivi nadhani utakuwa unamjua na kumwelewa vizuri mshambuliaji wa Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Valentino Mashaka ambaye amejiunga na Simba Sports Club kwa msimu huu wa 2024 2025 akitokea pale Geita Gold. Ameweza kufunguka mengi, lakini pia ameweza kumtaja John Raphael Bocco. Amemtaja vipi? Endelea kustick na sisi Dream Online TV Sports Lady Ray Kavishe nipo tayari na habari kamili kuhusiana na hicho ambacho amekisema Valentino Mashaka akiwa ni mchezaji anayeongoza kwa mabao ndani ya ligi kuu mpaka sasa, ambapo zimeshapita raundi takribani mbili na yeye akiwa na magoli mawili, yani kila mechi mshikaji ametupia. Of course ameweza kufanya mahojiano na moja ya media na ameongea mengi, na mimi nitaenda kusummarize na kukuletea yale ya msingi kukusogezea hapa hapa ndani ya Dream Online TV, lakini hakikisha tu kwamba umesubscribe ili kuwa mwanafamilia. Of course katika mahojiano Mashaka amesema tangu ajiunge na Simba yapo mambo ameamua kuachana nayo kuepusha aibu ya kuchafua taswira ya klabu, ambapo alishapewa mwongozo na namna anavyotakiwa kuishi. Mimi naenda kumnukuu kile kitu ambacho ameweza kukisema. Nikiwa Geita Gold haikuwa ajabu kula sehemu yoyote, ila huku unaweza ukaenda sehemu ukajiachia ukapigwa picha, inaweza ikatafsiriwa vibaya. Ajabu zaidi ukicheza Simba na Yanga ni rahisi kujulikana kwa haraka tofauti na timu nyingine. Hayo amesema Mashaka. Na kuhusiana na swala zima la Bocco, hiyo imekaa vipi? Mashaka anasema kwamba baada ya kupata ofa ya Simba alimpigia simu alikuwa nahodha wa timu hiyo John Bocco ili kupata ushauri wake na pia kujua klabu hiyo ina utamaduni upi ambao mchezaji akiufuata ni rahisi kucheza kwa kiwango bora. Ni mazungumzo yaliyochukua saa 3 kumalizika na anakiri yalimjenga na kukabiliana na ofa ambayo alipewa. Jambo la kwanza aliniambia, namnukuu kile kitu ambacho amekisema Mashaka. Jambo la kwanza aliniambia nikiamini kipaji changu, niongeze bidii ya mazoezi kwa sababu hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi. Nizingatie nidhamu ndani na nje ya uwanja. Niipende kazi ninayoifanya na kupenda kujifunza kila wakati. Hayo aliyasema Mashaka. Akaongeza zaidi na kusema kwamba nilimpigia Bocco kutokana na heshima aliyojijengea Simba kabla ya kuondoka kwenda JKT Tanzania. Pia ni mshambuliaji anayeongoza kwa kufunga mabao mengi. Nilihitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Mwongozo aliopewa na Bocco, Mashaka nakiri unamsaidia kuweka umakini kwa kila anachofanya baada ya kujiunga na Simba, kwani anatambua bado ana safari ndefu katika taaluma yake. Na nukuu tena alichokiongezea hapa Mashaka. Anasema kwamba nafahamu kwamba Simba, Yanga ni klabu kubwa, ni rahisi mchezaji kupata umaarufu, ila Bocco alishaniambia nisihangaike na hayo, badala yake kazi ninayokuwa nafanya uwanjani iwe inazungumza zaidi, amesema Mashaka. Kuhusu kutupia mabao imekaaje, anasema kwamba katika mazoezi kocha wa timu hiyo Fadlu Davids anamsisitiza zaidi kutengeneza mbio kwa timu pinzani, kuwapa presha mabeki, mikimbio yake iwe ndani ya 18, kutumia nafasi kwa maana nikipata mpira niwe nimeangalia napiga mashuti ya aina gani. Kuhusu kufunga, nilianza tukiwa katika maandalizi ya msimu yaliyofanyika nchini Misri. Ninachokifanya katika ligi kuu ni mwendelezo tu. Anaongeza kwamba napenda kujiongeza na mazoezi binafsi, lakini kocha mara nyingi kuna namna ananielekeza kuhakikisha dakika ninazokuwepo uwanjani na kuwa nafanya kitu. Huwa anasema nikipewa dakika 10, 20 ama 90, jambo la msingi nazitumiaje. Mashaka anayeongoza kwa mabao mawili amesema anatamani msimu huu ikiwezekana awemo katika orodha ya wafungaji wanaowania kiatu cha dhahabu, jambo linalompa ari ya kupambana zaidi. Simba ina wachezaji wazuri, ushindani ni mkubwa, hivyo dakika anazonipa kocha kucheza nizithamini na kuhakikisha nafanya kinachotakiwa kwa umakini. Hayo amesema Mashaka. Ilikuwa ni ndoto yake ya kila siku ama siku moja kucheza katika timu inayochukua mataji ya ligi kuu, kombe la FA, ngao ya jamii na kushiriki ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, jambo analoona limetimia na kilichobaki ni kujituma kwa bidii. Naenda kumnukuu, anasema kwamba ni matamanio ya kila mchezaji kuvaa medali za ubingwa wa ligi kuu, kucheza michuano ya kafu. Nashukuru kupata nafasi Simba. Kazi ni kwangu kuipambania timu inayoniamini kunipa nafasi ya kuwepo kikosini, amesema hayo. Alipoulizwa ni kipi kimebadilika kwake baada ya kujiunga na Simba, nyota huyo anajibu, staili ya maisha ya Simba ni tofauti na timu niliyotoka. Yapo mambo ambayo siwezi kuyafanya tena kwa ajili ya kulinda brandi ya timu. Mfano, wakati nipo Geita Gold tukimaliza mechi unaweza ukaenda kupiga misele bila shida, ila huku ni tofauti. Pia katika mitandao yangu ya kijamii mfano Instagram, kabla ya kujiunga Simba nilikuwa na watu 6,000, lakini kwa sasa nina zaidi ya wafuasi 50,000 ambao wananishauri ni kaze buti. Yes, Faldu hana mchezo. Mshambuliaji huyo anasema siku moja kabla ya mechi ya Fountain Gate iliyopigwa Jumapili Agosti 25 katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, aliomba ruhusa ya kwa Faldu ili akajumuike na familia kusherehekea tukio la dada yake kuvalishwa pete, lakini aligomewa. Nilitaka anipe angalau saa 2 au 1, lakini alinijibu hayo hayana nafasi na sioni umuhimu wa tukio la ulazima wa wewe kuwepo. Akanisisitiza akili niiweke katika mchezo, anasema mchezaji huyo. Dada, shemeji na baba walikuja uwanjani kwa kunisurprise, ndiyo maana baada ya kufunga bao nikaona ni sehemu yangu ya kusherehekea nao baada ya kukosekana katika tukio hilo. Yes, hayo aliyesema Valentino. Ni zaidi ya maumivu, ambapo Mashaka anasema kitendo cha timu yake ya zamani Geita Gold kufungua mashitaka baada ya kusaini Simba kilimuumiza na muda wa kesi alikuwa anakosa amani na utulivu. Namnukuu, nilipokuwa naangalia mambo mengi yaliyokuwa yanaendelea katika mitandao na vyombo vya habari kuhusiana na Geita kuishtaki Simba ilikuwa inaniumiza, maana nilitamani kuachana nayo kwa amani kama nilivyokuwa nimeitumikia kwa amani, anasema. Meneja wangu, wachezaji wenzangu na viongozi wa Simba waliniambia nitulie, kwani ishu ipo kisheria na TFF ni sehemu ya kutoa haki kwa kila mtu. Lilipoisha nilifurahi na nikaanza kuweka akili katika kazi. Yap, lilimtoa machozi. Yani kitu gani ambacho kilimtoa machozi? Hakumbuki vizuri kama ilikuwa 2019 au 2020. Ilikuwa anachezea Azam B, kwani siku moja kabla ya mechi dhidi ya Yanga B akiwa anapiga story na washambuliaji wenzake jinsi ya kufunga katika mchezo huo, ghafla alitokea kocha ambaye hakumtaja jina lake na alichomwambia kilimtoa machozi. Kocha akaniambia, unapochangia hiyo story ya kufunga Yanga B, Mashaka utacheza mechi ipi? Ama unapoteza muda tu? Niliumia sana moyo na kujiona sistahili, nikaondoka na kujitenga peke yangu, nikalia sana, nikamwomba Mungu anipe uvumilivu ili siku moja nije kuwa mchezaji mkubwa. Msimu huo huo kulikuwa na mashindano ya timu za vijana yalifanyika Arusha. Ajabu, nilikuwa kinara wa mabao 7 kati ya mechi 6 nilizokuwa nimecheza, anasema. Anapoulizwa baada ya kuibuka kinara wa mabao 7 katika mashindano ya vijana, kocha alimkatisha tamaa, hakumtafuta. Anajibu hivi: alinitafuta na kuniambia alikuwa ananitania, ila mimi nilielewa vibaya, ingawa ni kweli sikucheza dhidi ya Yanga B. Majaribio ya Sweden hiyo imekaa vipi? Mashaka anasema kuna kipindi alikwenda kufanya majaribio kwenda Sweden katika klabu ya Giants ambayo tayari imeshapanda ligi kuu, lakini alishindwa kujiunga kutokana na kushindwa makubaliano. Japo katika mazoezi ambayo nilifanya na timu hiyo, kocha aliyapenda na kutaka niwe sehemu ya kikosi, lakini kulikuwa na makubaliano baina ya wasimamizi wangu na viongozi wa klabu hiyo yalishindwa kufikia, ila bado nina imani ipo siku nitacheza nje ya mipaka ya Tanzania, anasema Mashaka ambaye msimu uliopita alimalizana na Geita Gold, lakini pia aliweza kumaliza akiwa na mabao 6 pale ndani ya Geita Gold. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo ameyazungumza Valentino Mashaka katika mahojiano na Mwanaspoti. Credit kwa Mwanaspoti kwa kuweza kumfanyia mahojiano haya mchezaji huyu Valentino, na sisi tukaona acha tushare na wewe mfuatiliaji wetu wa Dream Online TV. Nilikudondoshea mchongo mzima huu bana, ni mimi Sports Lady Ray Kavishi. Acha maoni yako kwa kile kitu ambacho nimekizungumza hapo. Usisahau tu kusubscribe, ndio kitu cha msingi sana unachotakiwa kukifanya. Na nachukua fursa hii kutia nukta hapa, lakini hakikisha umesubscribe. Ukiacha maoni yako nitasoma komenti zako katika story inayofuata. Mpaka wakati mwingine nikwambie bye bye.